Sodiamu hizo unazichukua unazichanganya na proton. Kama zimeisha tafuta hata neutron, mgonjwa wote anatumia na anapona. Yeah. Okay.
Twende.
Twende huko.
Sasa hivi dokta.
Karibuni. Salama, karibuni. Keti hapo. Unaweza ukaketi pia hata hapo. Karibu mzee.
Kaa vizuri ukae na babako. Bana nini iko hivi?
Sogea huko.
Sasa majibu yanaonyesha kwamba huyu mtoto anazo propane. Amini na butane.
Kaa vizuri bwana, lazima uegemee huku bwana.
Haya ni majibu ya Nisikilizeni majibu ya DNA yametoka kuthibitisha kwamba huyu mtoto ni wa halali wa huyu mzee au la.
Baba na ndoto, subiri basi tumsikize dokta majibu yake.
Huyu mtoto ana propane, ana butane kama 4, methanol, ethanol ambazo kimsingi mzee inaonyesha kabisa wewe hizi unazo. Lakini pia tumempima sodium benzema analisha permanganate.
Dokta, taratibu, taratibu. Habari si sodium Benzema sijui episode nini nini, huko ndo kuchanganyana. Dokta, wewe hujui vituko alivyo navyo huyu mtoto. Mimi kumbukumbu zangu tangia nazaliwa mpaka nakuwa kwenye ukoo wetu dokta, samani na kidole kinakunyoshea. Hatujawahi kuwa na mbegu ya hivi. Angalia sasa.
Sasa majibu unayatoa wewe na nayatoa mimi.
Tulia.
Kwa sababu mimi ndo professional ama mambo nimesomea.
Dokta, haya majibu ya kisayansi.
Nimesomea miaka 2 chuo cha NSSF. Sasa unanifundisha mimi kazi au?
Sikufundishi kazi dokta, tunazungumzia uhalisia. Wewe vituko vya huyu.
Sodium benzema unazo na huyu mtoto anazo, zimeonyesha kabisa kwamba huyu anazo.
Baba na ndoto, tumsikie basi majibu, si ndio hayo? Mtoto ni mtoto wako.
Huyu mtoto inaonyesha kabisa biologically huyu mtoto ni wa kwako.
Acha bwana wewe. Ah.
Ndio majibu yanaonyesha hivyo.
Huko kwenye biology bao nini huko ndo kuchanganyana kwenyewe.
Dokta, toa majibu yako tusikie.
Wewe maisha yanayoishi na huyu mtoto hujui. Unaona habari sijui ya laba sijui nini nini benzi. Ah, unaona sasa? Umeona? Dokta, mimi naijua sayansi.
Tulia na wewe, baba na ndoto unaenda wapi?
Lakini
Mimi ungenielewesha hivi.
mtoto ana kalsiamu ambazo unazo.
Watu ngoja ngoja, habari ya calcium sina, mimi sijawahi kulia kama sungura bwana. Mara 10 ungeniambia hivi.
Dokta, huyu ni mtoto wake, ni mtoto wetu wa kwanza.
Sasa si bora alia hata nyani. Hebu kelele bwana. Yaani huyu bora angelia kama nyani kwa sababu sayansi kidogo inagusagusa kwamba binadamu wa kwanza tulikuwa nyani.
Baba na ndoto, huyu ni mtoto wetu wa kwanza.
Huyu aliangalau nyani basi au ngedere basi kama kushindwa nani kashindwa kulia kama nyani. Unaambia habari hapo sio Benzema, sio Benzema, mtoto analia kama mbwa.
Mume wangu unaenda wapi baba na ndoto?
Wewe mtafute baba, wewe mtafute baba huyo mtoto.
Baba na ndoto unaenda wapi bwana?
Wewe mama, tafute wewe mtafute babako. Nyumbani usirudi leo.
Hem basi mzee nenda, mzee nenda. Naona wewe, naona kidogo wewe tumeshindwana. Mama kaa hapo, kaa hapo. Wacha kufanya, nenda kamtafute mnyama uliozaa naye, nenda kambambikize huyo mtoto.
Dokta, nimezaa na huyu mwanaume alotoka hapa. Huyu ni mtoto kama wewe, kama mtoto wako uliomwacha nyumbani ukaja hapa kazini.
Wewe nenda, usinifundishe mimi kazi, nendeni. Mimi kesi imenishinda. Nyinyi cha kufanya nyinyi ondokeni, katafuteni mtu wa kubambikiza huyo mtoto, tafuta mnyama kumbambikiza huyo mtoto, nendeni.
Nyamaza mwanangu, tuondoke.
Nyinyi nendeni.
Sisi tunaondoka ndio dokta, lakini huyu ni mtoto, yule ni baba mtoto. Kama ulichukua rushwa, tutafika mbali dokta.
Bana nendeni, nendeni. Ndo madhara ya kuzuia mboga za wanyama.
Ulichukua rushwa, sisi tutafika mbali.
Wewe unaacha kuzurazura kwenye benki, unazurazura mboga za wanyama.
Tunaondoka.
Angalia sasa. Sijui mwenye nyumba huyo, sijui wachawi.